Sabrina mwanangu, ukasome sasa shule, sawa mwanangu? Wewe ndio tegemezi langu. Hebu ngoja kwanza nikuweke vizuri hapa. Nikuweke vizuri mwanangu. Na tunamshukuru kweli mwalimu anajitolea kuwafundisha. 20,000 kwa mwezi. 20,000 kwa mwezi mwanangu, alafu tena uende shule usisome. Utaniaibisha mama yako, utaniaibisha. Sawa? Ukasome mwanangu, nakutegemea wewe ndio tegemezi langu, kipenzi changu. Sawa Sabrina eh? Aya, nikuweke vizuri. Usiniangushe kipenzi changu. Ah, shika hii hapa hela ya shule. Hiyo utakula pipi. Hiyo utanunua mwenyewe unachokitaka. Sawa mwanangu? Aya, baadaye nenda shule eh? Kwa heri. Chango safi. Mwanangu una akili na kutegemea mama yangu. Baadaye usome. Na huyu mwalimu kajua kutustiri jamani wazazi. 20,000 kwa mwezi. Ha! Alafu mtoto asisome. Ah, asiposoma mtoto wangu nakwambia huyu Sabrina nitamlapua, nitamburuta. Ila hawezi kuniangusha. Sabrina na akili.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba, marhaba wanafunzi wangu, hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Safi sana. Mnachonifurahisha mnawahi kuja shuleni. Hapa sio nyumbani, nafundishia tu kwa muda, lakini nafungua shule muda sio mrefu. Sawa?
Ndio.
Nafungua shule muda sio Nawapenda sana.
Mrefu.
Sasa basi, haya, hebu inukeni tuanze kuimba kwanza. Wanafunzi wangu mnapendeza sana na hizo nguo za nyumbani, lakini muda sio mrefu nitawaletea uniform. Wazazi wenu najua wana hela, watanunua, mtavaa sare sare wote, sawa?
Ndio.
Ehe. Sawa. Haya jamani, na someni hapa.
Mwalimu Kitutu.
Tena.
Mwalimu Kitutu.
Hapa.
Somo la leo ni kula ice cream.
Rudia tena, hichi ndio kipengele muhimu kwamba
Somo la leo ni kula ice cream.
Leo ni kula ice cream, kuimba na kucheza. Ah, leo ni kufanyaje?
Kula ice cream.
Na kuimba na kucheza. Kusoma sana, mwisho wa siku mtakuwa macrazy. Sawa eh?
Ndio.
Leo ni kuimba na kucheza.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba, marhaba Sabrina, karibu karibu. Ah, mtoto wa Punga Sese unachelewa kuja shule lakini sio mbaya, ukija unakuja na hela kununua kitu. Safi sana. 1 2 3 4 5 6. Ah, wewe anza kuwaimbisha wenzako.
Vichekesho, vichekesho kumtazama.
Subiri hapo hapo kwanza. Mpigieni makofi anaikumbuka nyimbo vizuri. Mara tatu, mara tatu hivi. Ta ta ta, hongera.
Imara.
Imara. Wa! Haya, imba.
Vichekesho, vichekesho kumtazama chura. Ana mkia, ana mkia wala masikio.
Twende.
Vichekesho, vichekesho kumtazama chura. Ana mkia, ana mkia wala masikio.
Safi sana, kaeni chini. Haya maisha mjini hayaendi bila kula. Kwanza wazazi wenu mkirudi nyumbani wanawafokea eh? Lakini mwalimu mimi nawapa ice cream mnakula. Wangapi mmekuja na hela? Matajiri yao, matajiri yao, matajiri yao. Wazazi wenu hawaongopi. Wazazi wenu hawaongopi. Tuanzie hapa. Ice cream ngapi?
Mbili, mimi na mdogo wangu.
Wewe na mdogo wako. Chenchi inayobaki ya kwangu eh. Oho, nakupenda sana. Na wewe? Ehe. Ah ah. Sabrina mtoto wa Punga Sese, wewe nakujua lazima tu uje na hela. Mama yako mbaili sana wewe, nakujua kila siku unaga hela. Leo nitakupa ofa. Sawa. Haya, endeleeni kuimba.
Vichekesho, vichekesho kumtazama chura. Ana mkia, ana mkia wala masikio.
Bado wangapi? Oho. Aya. Hii ndo raha ya kusomea nyumbani. Mwalimu kama mimi, friji langu linagandisha, jua linawaka, mkila hapa kwenye koo unasikiaje? Baridi. Una enjoy eh? Sasa mwe mnakataa kuja shule bila hela wazazi wenu.
Mwalimu wa hovyo sana, mwalimu wa hovyo sana wewe. Yaani nilijibana hapo, nilijibanza hapo, nimekusikia yote unayoyafanya. Kwa hawa wanafunzi wamekuja kula ice cream, wamekuja kusoma hapa. Na kiuma kifua watatusaidia wazazi kutununulia dawa ya kifua ya watoto hawa.
Kuna ice cream.
Alokuambia na shida na ice cream nani?
Ina sukari?
Yaani leo kama mizimu yangu tu jamani imeniambia nije kumfuata mtoto wangu, nije kujionea mambo unayoyafanya. Haya mambo unayofanya mambo ya hovyo.
Ya baridi.
Kwa hiyo hii 20,000 tunawalipia watoto wetu hapa inaenda bure tu. Hivyo unajua mimi hela yangu nimepata pata vipi mpaka kuja kulipa mtoto wangu kuja kusoma hapa? Unajua nimepata pata vipi? Huwa unaoleta uhoroto, uzoroto na ubwarata bini uronyoronywa. Mshenzi mshezinyo wewe. Yaani kama mizimu yangu tu imeniambia nije kumfuata huyu mwanangu leo, na sina kawaida kumfuata mtoto wangu mimi Sabrina. Lakini leo nimekuja kumfuata mtoto wangu, nimekuja kujionea mambo unayoyafanya.
Akirudi nyumbani nikimkagua madaftari hayaeleweki, haandiki chochote, akirudi mishati limeloa mi ice cream. Wakipata kifua au utanunulia dawa ya kifua wewe?
Ah, sasa si utawanunulia Ampiclox tu kifua.
Ninunulie dawa ya kifua mimi ndo nimewapa ice cream.
Sasa wewe si ndo mama yao?
Mwalimu wewe hizo habari unazoleta hizo habari hizo ni za kishenzi za kishezinyo. Mwalimu, rudi mizimuni kwenu kafunuliwe nyungu, mji ushakushinda huo. Yaani ya mambo unayoleta hayo hapa mjini litakukuta jambo, litakukuta jambo zito.
Lakini wewe mzazi una tabu sana wewe. Watoto hao unajua mimi wananiheshimu eh? Nafundisha vizuri. Mwalimu nani?
Kitutu.
Angalia watoto hao.
Hawaelewi watoto.
Hawaelewi nini?
Hawaelewi chochote, wanakula ice cream tu hapa.
No, wanajua mpaka Kiingereza 500 for live 6 people purposely and very important, eh? Yeah, fine.
Watoto wanakodolea macho tu, hawaelewi nakwambia. Sabrina, hebu inuka mwanangu tuondoke. Na hii shule yako uifunge hii. Ifunge.
Lakini amekula ice cream tano hajamaliza hela huyo.
Hela gani? Wewe kula ice cream tano, wewe tapeli. Hii shule haina cha kufundisha, haina chochote. Wewe tapeli, mwizi mkubwa wewe. Sabrina, tuondoke mwanangu.
Lakini nakaribia kufungua shule, sifundishi tena nyumbani.
Abela shimlo dolide.
Lakini anatakiwa asome huyo.
Bwana go.
Anaelewa Kiingereza.
Mwalimu wa ovyo go.
For sure free.
Huna unachofundisha go. Tuondoke Sabrina.
Lakini wanaelewa very important ya. Very important. Watoto mmeniaibisha eh? Mnaniangusha kila siku nawafundisha Kiingereza. What's your name?